Lakini watukufu wa Islam, jambo kubwa zaidi katika kumfata Mtume, Mtume alikuwa na sifa kuu mbili ambazo hizo alisifika nazo kabla ya kupewa utume: as-sadiqu al-aminu. Sifa hizi alipata kuitwa na hata wasiokuwa Waislamu, as-sadiqu al-aminu, mkweli mwaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli katika majambo yake. Nafika mbali zaidi, hata wanaomueleza Mtume wanasema kwamba hata mzaha wake pia, Mtume akileta mzaha, basi mzaha unakuwa ukweli, sio uongo. Mimi na wewe maisha yetu tunaishi kupitia ukweli. Inafika hatua yale mahusiano ya mtu na mtu yanaharibika kwa sababu ukweli hautangulizwi. Mtu na rafiki yake, mtu na partner wake katika biashara, mtu na mkewe, mtu na mzazi wake, mtu na mwalimu wake. Inafika hatua kwa kuwa ukweli haujawekwa mbele, haya mahusiano yanakuwa yana utata. Ndugu Waislamu, tujizoeshe kusema kweli, kwa sababu uongo una kawaida mtu akujisahau alichokiongopa. Unaweza ukaongopa leo kaka, baada ya muda fulani ule uongo ukaongopa vingine, ukajisahau kwa sababu uliongopa vipi, kwa sababu ni uongo, sio jambo la kweli. Ndio alionekanika bwana mmoja, yeye akiwahadithia rafiki zake kwa kujitapa kwamba nchi fulani ilikaa miaka kadhaa, nchi fulani miaka kadhaa. Baada ya masiku kupita, akiulizwa nchi fulani imekaa miaka kadhaa, na taja nchi mbalimbali na miaka ambayo wamekaa. Wale watu kumbe walikuwa ile miaka wana inakili. Baada ya muda wakahesabu miaka ile miaka, kisha wakamuuliza yeye, una miaka mingapi? Ile miaka aliyotaja ya kwake na miaka ambayo alikuwa akiitaja sehemu ambazo alizoishi, zile miaka ambayo aliyotaja sehemu ambazo alizoishi ni mikubwa mingi zaidi kuliko miaka kwake. Yaani yeye ana umri mdogo, lakini yale maeneo ambayo alisema nimeishi miaka 5, miaka 6, miaka 10, miaka 10, imepigwa hesabu ile miaka aliyokaa nchi za watu ni mingi zaidi, yeye miaka yake iko chini. Kwa sababu huyu mtu alikuwa muongo. Na ndio maana kuambia ukiwa muongo jitahidi uwe na kumbukumbu. Sasa uongo si jambo jema la mtu kushika likawa ndio dira maisha yake. Jitahidi katika maisha yako kuwa ni mkweli. Kwa sababu gani? As-sidqu manjaa, ukweli siku zote ni wenye kuokoa. Walkadhibu mahwa, na uongo ni wenye kuangamiza. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli. Sisi ambao tunajinasibu huyu ni mtume wetu twampenda, tuige sifa ya ukweli ya kwake.